Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Wanasema makatibu ni wengi lakini katibu mkuu ni mmoja.
Mmoja.
Ni mmoja tu.
So, nilikuwa natembea CBD.
Ehe.
Nikafika nikapata kuna mrembo msichana ananisalimia, bae mazingira ilikuwa mzuri.
Ehe.
Nilikuwa nataka kuangalia mazingira ya tao, niangalie usafi hivi na hivi.
Na vile inaendelea.
Na akaniambia nafanyanga kazi mzuri, anataka kunizawadi.
Ehe.
Nikashindwa nina kuangalia, akaniambia ni Huddah, nikafungua ni yule msichana Huddah, yule celeb.
Kabisa.
Ehe.
So kuna kitu amenipatia. Hebu hiyo box watu waone.
Eh, ndio. Yeah.
Nimepewa hii. Amenipatia perfume, akasema kwamba natembeanga sana, nipigange hivi wakati nimesweat inapunguza si
Watu wakisikia harufu ya jasho.
Kabisa.
harufu, kutengeneza environment ya mwili.
Environment ya mwili lazima ikae kama huko nje vile inakaa.
Na akanizawadi akaniambia nipelekee mama ile ya mdomo inaitwa nani?
Yeah. Lipsticks na lip gloss na
Na inaitwa imeandikwa Huddah, brand ni ya Huddah.
kabisa kuna rich na kuna Huddah.
Rich.
Naweza fungua tutafunga tena.
Na mbona uliita Rich hii kitu? Mbona uliita Rich?
Hii ndio hii.
Niliita Rich Beauty kwa sababu of the richness of the women and the beautiful and the beauty of the Kenyan women.
Ndio hizi kazi zenye wanafanya ndio
Akanipatia miwani ile ya jua
Yeah.
hizi.
inaitwa sunglass, niende nivae. Na akaniambia hii
Yeah.
Hiyo ni ya mama.
Hizi ni lipstick, hii za mama.
ni ya mama,
Yeah.
na hii
Pia hii ni ya mama na hizi ni ma lip gloss zake.
Ndio hii. Ah, hii ndio yako.
ya na hii sasa hii inaitwa Huddah.
Hii ni ya kila mtu. Anaweza piga yeye plus na mama.
Manze, what I want to tell young people, be creative, create employment.
Kabisa, si kila mtu anaweza kaa kwa ofisi.
Kama huyu demo ameemploy my youth, Manze, create employment. Kama sasa hii amefungua hii shop hapa, amenielezea ana employ 30 youth wale wa kufanya hapa ndani maneno urembo urembo hivi, alafu tao wa market. Na hata unaona kama huyu jamaa ame create employment. Huyu alitoka Western, alikuja tu na mguu na
Na basi wewe.
alikuja na basi.
Lori ya mchanga.
Ama ni bike, alikuja na lori ya mchanga.
Ah, lori ya mchanga, nikuja lori ya mchanga.
Eh.
Saa hizi ameenda mpaka Dubai.
Eh.
Talent. Alafu ako na manager, ame create employment, ako na PA, ame create employment. Sasa tusianze kusema kwamba hakuna kazi.
Kabisa. Mayouth wanaweza kujijenga. Kuna pesa Nairobi, kuna pesa mingi sana.
Mama ni aje Huddah? Hebu eleza.
So tu ni kujituma, ukijituma by the way you always make it. So tufanyeni hivyo.
Brandry, hebu ambia wale watu wamekaa tu wao wanategea waomoke na hebu.
Tuwezi ngojea Kasongo kusema.
What?
Unajua kwa hii maisha na hii maisha ya Kasongo
Hebu. Hii ni yangu hii, endelea kueleza.
lazima ujitume.
Lazima ujitume.
Bila kujituma sio kila kitu. Ukikaa huko nyumbani ungoje kuomoka, utaomoka ukiwa huko.
So hautaomoka.
Toka huko nyumbani, sasa sisi tulipanda lori ya mchanga.
Mchanga na uko sahihi Nairobi.
Nilishapanda ndege niko Dubai. Mwambie ajitume.
Sasa hivi uko fiti. So what I'm telling young people, let's go out there, look for opportunities, create opportunities. See how you can create employment opportunities, not only for yourself, but for everyone and the people around you. Unaona huyu jamaa, hii urefu yake anakula naye. He's the tallest man we have in, lakini wewe maintain brand.
Maintain hivyo hivyo.
Dubai ilikuwa aje?
Dubai iko tu poa, lakini iko expensive kama una inaitwangaje maokoto.
Kama una hii?
Kama una maokoto Dubai kusurvive ni ngumu.
Na environment yako ikoaje?
Iko sawa. Hata niliona Msiria mwingine wakifukuza wamama huko kwa soko. Bwana, unakumbuka hiyo siku?
Alisema nafukuzana mpaka Dubai.
Mpaka Dubai nikashindwa.
Hata wao walikuwa Dubai.
Atuliona Mosiria mwingine.
Niliona Msiria mwingine huko Dubai akifukuza.
Kuja hapa, nataka watu wa Kenya waone.
Yeah.
Yes, okay.
Brand ile alitoka Western ameandika mtu kazi, sasa amempeleka yeye Dubai.
Mimi ndo nimemuandika.
Kabisa.
Wewe ndio umeandika ama yeye ndiye
Ona, mwambie kuna Msiria mwingine wapi?
Mimi ndo nimemuandika.
si yeye ndiye amecreate employment?
Yeah, exactly.
Sasa kati yao nani ndio mdosi? Hapo wataniambia baadaye.
Okay.
Alafu mwambie tulikuwa na Msiria wapi?
Let's make Nairobi work.
Work.
Yeah.
Tulikuwa na Msiria mwingine wapi?
Lazima i work.
Lazima iwork by
Kulikuwa na mwaziri huko?
Kulikuwa na Mosiria huko pia, nikipata wa huko pia na watoa tu mbio.
Bro, unajua
Nataka sasa huyu akuje hapa.
Eh.
Tall,
tall, tall.
Tall, tall, taller, taller.
tall, taller, tallest.
Exactly.
Unajua hii kizungu si tulisomanga
Sio Kiswahili, sio mnini Kenya.
Niki Kizungu Kiswahili.
kizungu Kiswahili. So I'm happy.
Thank you for coming.
Good, I'm happy. Thank you for this.
I appreciate it.
Hata huyu mpatie pia, niliona alikuwa na mrembo. Ule mrembo wake anakufikanga wapi?
Niko single
Hebu kwanza tuone mali mimi nafikia hapa.
Eh?
Oh my God.
Hata ule niliona alikuwa anafika hapa. Unasema uko single?
Actually, lakini kibahati sasa naweza fikia.
Jamaa hataki kuharibu soko.
yeah.
Brandi, hutaki kutoka kwa soko?
Dubai niko single yeah.
Hutaki kutoka kwa soko?
Huyu jamaa tumtafutie bibi aoe.
Kama wewe nishatoka soko, tulia.
So no.
Tumtafutie bibi aoe.
Yeah, nishatoka soko.
Hii pesa yenye unatengeneza nao mingi unakula na nani? Nani unataka akule pesa? Buda. Hiyo pesa tumtafutie mrembo.
By the way, so imagine mimi nafurahia kuangalia.
Unaona wale wenye unafanyia facelift.
Yeah.
Unafurahia?
Nafurahia kuangalia hivi juu ya. So pia Bradley is making Nairobi work. That's why tuko hapa sisi wote, the people who are adding to the nini economy of this country.
Eh. By the way. Eh.
Sisi wote plus boss wetu hapa, the biggest boss.
Yeah.
So we are very happy.
So, muendelee hivyo hivyo. Buda, continue empowering young people.
Yeah.
Bradley, nitakupea vijana wawili hivi wakuwe bouncer wako sasa unajua wewe umekuwa mdogo.
Eh.
Eh? Unahitaji bodyguard.
Ni kweli.
Eh? Na si nikupatie vijana wawili wakuwe bodyguard wako hivi maneno hii itakuwa sawa.
Kabisa.
Eh, so that hata wao wakule kule hii pesa. Eh.
Wasikie poa.
Ah.
Waje pesa ya Bradley.